Bismillahi rahmani rahim. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, mola mlezi wa ulimwengu. Kisha swala na amani, swala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammadi na ali zake na maswahaba zake na wale wafuata mwendo wake mpaka siku ya Kiyama. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tungaliki hai, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao na ibada nyingi, mwezi ambao kile ambacho unachokifanya ni ibada afu kinalipwa mara 10 kuliko siku zingine ambazo tunaheshimu. Mwezi ambao ukisoma herufi moja katika kitabu cha Allah unaandikiwa thawabu 10. Ni mwezi ambao ukifanya ibada yoyote, kutoa sadaka, unalipa thawabu 10. Imagine mtu ambao unasoma Qur'ani yote katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hesabia thawabu hizo utaziweka wapi? Zipo nyingi sana. Herufi moja unasoma, Mwenyezi Mungu anakuandikia thawabu 10, herufi moja. Wala usiseme alif lam mim. Alif herufi moja, lam herufi moja, mim herufi moja. Yaani hiyo alif lam mim umeshapata thawabu kama 40. Enda kitabu kizima usome hadi mwisho msafu, utapata thawabu gani? Kumbuka kama siku ambayo Allah atalipa waja, atawaita waja wake, watu watasema ma hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan ila ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yudlimu rabbuka ahad. Utashangaa siku ya Kiyama utapewa kitabu chako. Ma hadha alkitabu, kitabu gani hakikuacha dogo wala kubwa. Utakutana yale ambayo uliyatenda yote yote yako kwenye kitabu. Wala yudlimu rabbuka, wala yudlimu rabbuka ahad, wala Mwenyezi Mungu hamdhulumu wowote. Man jitahada wajada, yule mwenye kujitahidi anapata. Kwa hivyo mwezi huyu mtukufu Ramadhani wallahi ni bonasi ambao umepewa. Tukizingatia ni wengi wameshaondoka kwa dunia hii, walikuwa na mawazo kama wewe, hawapo, wako makaburini, wametulia makaburini. Kama wako kwenye adhabu, Allah waondolee adhabu wote na waingize kwenye pepo ya Firdaus. Ajalie kaburi zao ziwe miongoni mwa bustani za peponi. Allahumma amin. Inshallah mwezi huyu mtukufu wa Ramadhani, ibada ambayo utaifanya ni juu yako, sio kwa mtu mwingine. Kumbuka kipindi Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku ya Kiyama watu watatamani wapewe msaada wa thawabu hata moja, thawabu hata moja. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nu yughnihi. Siku hiyo watu watakimbiana, baba atakimbia familia, mama atakimbia watoto, rafiki atamkimbia rafiki. Hakuna cha kujuana siku hiyo. Kila mtu atakuwa ametosheka na hali yake, nafsu nafsu. Mwezi huyu ni wewe wa kujitengenezea mazingira. Wallahi, mwezi ambayo una masiku chache, ni muda, yani ni kufumba na kufungua. Kwani ni sasa upoteze muda kwenye mitandao kuposti vitu havieleweki? Soma Qur'ani, hata kama basi hauwezi ukasoma Qur'an, jipatie basi ule ujira basi yale malipo ya kusikiliza Qur'an na penye unaandikiwa, kwa sababu nafsi yako umeiweka mahala pazuri, unaandikiwa thawabu. Na kipindi unasikiliza Qur'an unaombea dua malaika. Ole wako unasikia vile mamiziki ni makasida, ti makasida. Ile ni miziki ambayo unasikiliza. Ndugu zetu nakutana manyumbani wamewasha miziki, wanapiga ngoma, wanapiga miziki, eti wanasikiliza kasida. Unaua saumu yako. Kwa nini? Sikiliza Qur'an kwenye nyumba yako, kwa sababu kipindi unaweka Qur'an kwenye nyumba yako, malaika wanahudhuria na wenyewe wanasikiliza Qur'an. Ukiweka miziki, malaika na wakimbizi, unamkaribisha shetani. Ile ni miziki, kwanza ni haramu.
Mwanamke kuimba na yeye kupandisha sauti eti anaimba makasida, kwa sababu kila kitu cha mwanamke kinahesabiwa kibaya. Mwanaume mwingine akisikia sauti ya mwanamke anawaza vitu vibaya, mwanaume mwingine akimuona mwanamke anawaza vitu vibaya. Na ndio maana mwanamke, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema mwili wote wa mwanamke ni uchi isipokuwa uso wake na viganja vyake. Na ndio maana vile vile mwanamke anaswali kichwa wazi, anaswali mikono iko wazi, miguu iko wazi, hana swala, swala yake imeharibika. Kwa hivyo katika mwezi mtukufu Ramadhani ibada ni nyingi sana, inshallah ni lazima tukumbushane, kwa sababu Allah anasema wadhakiru fa inna dhikra tanfaul mu'minin, wakumbushe yule ambaye inshallah atakuwa amepata taufiki kutoka kwa Allah, atakumbushwa na atakumbuka. Kumbuka kama siku ya Kiyama utapewa kitabu, utapewa vitabu, tutapewa vitabu, vitabu vinaandikwa kila siku. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun wa atid, hatotamka kauli moja mja wa Allah isipokuwa na malaika wawili wanaandika, neno tu nalolisema. Unaonaje kama uko unasoma Qur'ani, unaamrisha na mema ni wakati sisi wa kuchuma, kujitengeneza mazingira mazuri kabla tujaondoka kwa dunia hii. Sisi ni wageni, sisi ni wageni kwa dunia hii, hatuna mahala pa kuweza usema eti tumetulia kwa dunia hii. Dunia ina stress nyingi, una stress mpaka unakufa, alafu unapata na stress kaburini, unaingizwa motoni. Wallahi, tumwogope Mwenyezi Mungu. Duniani ulikuwa maisha magumu, na kaburini uwe na maisha magumu, na peponi na kule akhera vile vile kuna maisha magumu, unaingizwa motoni. Utakuwa umechokea nini? Nafsi yako imechoka duniani hadi kaburini, hadi siku ya Kiyama, unasimama mbele ya Allah, unapewa kitabu kwenye mkono wa kushoto kutokana na maovu yako, unaingizwa motoni. Utalaumu, utasema kauli ile nimeongea kwa aya, ma hadha alkitabu la yughadiru saghiratan wala kabiratan ila ahsaha. Utajuta, nani atakusaidia? Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abi.